Shalom mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako katika Kristo, mtumishi wa Mungu ndugu Geoffrey Martin Kaputa wa Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Awali ya yote ni kushukuru wewe ambaye kwa kweli kwa neema ya Mungu umekuwa chachu na umekuwa baraka sana kwa kanisa hili, hasa kwa sadaka zako na michango yako, lakini pia na maombi yako ya kutaka huduma hii ya utakatifu wafikie watu wengi zaidi. Na ndio maana umekuwa ukisapoti kwa sadaka zako na michango yako na mafungu yako ya kumi. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kutii agizo la Bwana la kupeleka injili mahali pote. Asante sana na Mungu akubariki. Lakini ninalo tena ombi kwako ya kwamba usichoke kufanya kazi ya Bwana, utapokea baraka usipozimia moyo. Tunahitaji sasa kuendelea na ujenzi mahali hapa wa kanisa hili takatifu. Tunahitaji sasa kuendelea na ujenzi. Kama mnavyoona uwanja tayari umeshakamilika na hati tunayo. Tunachokihitaji sasa ni kupata vifaa vitakavyotuwezesha kuanza kujenga. Tunahitaji bati, tunahitaji sementi, tunahitaji mchanga, tunahitaji tofali, tunahitaji vitu vyote vinavyohitajika kwa ajili ya ujenzi. Mungu wa mbinguni akuguse uweze kushiriki, upate baraka hizi ambazo watakatifu wa Bwana watakapokuwa akiomba mahali hapa, baraka zote pia na wewe utazipokea. Usisite kusapoti kwa sadaka yako, chochote kile ambacho Bwana amekujalia. Hapa tulipo ni Kigoma. Wale wanaofahamu Kigoma ni maeneo ya Msimba. Wanaofahamu Kigoma maeneo ya Msimba Mizani. Msimba Mizani. Mungu akujalie uweze kusapoti kazi hii isonge mbele kwa chochote kile ambacho Bwana amekujalia. Ninaamini kabisa wewe utakuwa moja ya baraka ya kusapoti kazi hii. Kama mnavyoona ninakuonyesha ni eneo lote ile ambalo Bwana ametupatia. Tunamtukuza Bwana kwa ajili yako na Mungu wa mbinguni akubariki kwa kushiriki. Na tunasema asante, baraka za Mungu ziambatane na wewe na familia yako na kazi yako. Chochote kile ambacho Bwana amekupa usisite kusapoti katika namba tutakazoziweka hapo chini. Na jina litakuja Geoffrey Martin Kaputa. Karibu sana na asante kwa kushiriki kwa sadaka zako.